Babu, mimi nimekuita huku, we mwanaume na mimi mwanaume. Sasa mimi nataka uniambie huyo alosema kakuchimba biti ni nani ili nimjue, nijue mimi nafanyaje. Sasa ukiendelea kutuficha kama hivyo, anaweza kaja kutuzuru na sisi. Sasa mimi naomba uniambie tu ni nani ili nijue na mimi nafanyaje. We mwanaume, we niambie tu, mimi siwezi kumwambia mtu yoyote kabisa.
Sikia nikwambie Kachwele, ndugu yangu. Unajua sio kama mimi nakuficha na wala sitaki ujue. Ila ni kwamba huyo mtu ambaye wewe unamzungumzia wewe ambaye anawaletea matatizo nyinyi, mimi namjua ila simjui jina. Mimi namjua tu kwa sura. Maana mimi ndo niliokutana naye na akaniletea yale mazengo yote. Lakini kwa jina mimi simjui ndugu yangu, na nikufiche ili uweje? Akati najua nyinyi mnapata tabu, mnateseka, na sio kama mimi ndugu yenu siumii. Ila yote yanatokea kwa sababu gani? Mimi ule mtu kwa jina simjui ndugu yangu. Mimi naomba tu nielewe. Mimi ule namjua tu kwa sura. Kama ikatokea nitapata bahati ya kukutana naye, nitamjua hivyo hivyo tu kwa sura. Ila kwa jina ndugu yangu, mimi simjui. Mimi naomba niwahi tu. Kama kuna lingine naweza tukakutana tutashare, ila kuhusu hilo ndugu yangu mimi naomba uniache.
Teddy, naomba niambie ukweli. Unajua nini kuhusu mgonjwa? Maana tuchanganya kabisa yani. Tukitaka kumpeleka mgonjwa kwa mganga unatuzuia, unasema umepata dawa. Tukimpa hizo dawa zako ndo kwanza anazidi kuzidiwa. Kuna kitu gani unakifanya hapo? Kama kuna kitu unakifanya, naomba uache. Siku nikijua utanijua mimi ni nani. Nitakuonyesha mjinga wewe.
Yaani mkuu, afadhali nimekutana na wewe, maana ili limekuwa swala zito sana na hata sijui nifanyeje. Huu mguu unaona hapa, nimetoka kwa dadangu, amenichimba mabiti makali sana na hata kuyamudu siwezi. Mkuu, dadangu ashaanza kushtukia mchezo wangu na hata sijui nifanyeje. Mkuu, hili limekuwa gumzo kwangu. Mkuu, naomba unisaidie. Dadangu ameniambia kwamba akija kujua mchezo wangu unaoifanya atanifanya kitu kibaya sana, na hata sijui kitu gani hicho atanifanya mimi. Mkuu, naomba unisaidie. Hili lishakuwa tatizo kubwa sana kwangu.
Acha ubwege wewe. Iangalie manywele kama miguu ya mbu. Wewe umelogaje hadi umeshtukiwa? Unaloga kisasa. Unaloga kienyeji yenyeji ndio maana kushtukia wewe. Niangalie mdomo kama sindiria. Acha ujinga wewe, loga kisasa. Unaendaenda tu kama vile sijui kinyonga inavyonyata. Nenda kwa mfumo. Eti mkuu mkuu mkuu, dadangu elfumania unalogaje hadi watu wanakujua? Mkuu. Acha ujinga. Nikilivyo.
Kaka vile lijinga.
Mkuu, vipi kwa hiyo mbona unaondoka?
Achana mimi wewe bwege mkuu wa mama yako.
Mkuu, sasa tunafanyaje? Mungu wangu, hii ilishakuwa bomu. Kachwele.
Njoo nikwambie. Unajua Kachwele, kuna kitu mimi na mashaka nacho. Mimi na mashaka na Teddy. Teddy kuna kitu anakijua. Kabisa, kuna kitu anakijua. Kwa nini kila akija kumtembelea hali yake inabadilika? Akileta hizo dawa zake hizo ndo kwanza kabisa hali inabadilika. Unaonaje hapo?
Ila unachokiongea dada, upo sahihi kabisa. Kama jana hapa kaleta vidawadawa vyake hapa, tumemtibu, hiyo ndio imeongezeka kabisa, hali yake imekuwa mbaya. Hapa tufanye kitu kama unavyosema, bila hivyo ya Mungu, huyu sister huyu toka kaanza kuumwa tutamkosa huyu. Mimi nakwambia hivi. Hapa cha kufanya bora twende tu kwa mganga. Katukataza bure, tukatupa vidawa vyake vya kinafiki vile. Vile vidawa vile ugonjwa.
Tumfuatilie, tutajua ukweli. Tutajua.
Basi sawa.
Sawa, tuendelee.
Nilikupa kazi yangu ulifanya. Sasa basi, ukimaliza hii kazi nakupa kazi nyingine. Umeelewana? Usiku kuna kikao. Kuna mtu amenikera. Sasa basi.
Mtoto amepotea. Nimemwona kabisa hapa mtoto amepotea. Ha! Nini hiki?
Mtoto? Huyo mtoto yuko wapi bana? Acha wenge basi mtondoke. Hivi dada, unaweza ukaniambia kule uliona nini?
Mdogo wangu wewe acha. Mimi nimeona mtoto amekaa chini ya mti. Cha ajabu sasa ulivyonistua tu. Nikatazama hivi simuoni tena.
Ukisema hivyo unanitisha.
Nikutisha wapi mdogo wangu? Mimi nimeona live mtoto.
Sasa mbona nilipokuja mimi sijamuona?
Nashangaa mimi mwenyewe amepotea ghafla.
Kwa hapo ndo kuniambia kuna kitu.
Hapa kuna kitu. Kuna kitu mdogo wangu.
Mauzauza ashaanza kukutokea sasa.
Ndio kama naondokea mimi, si nilikwambia kwamba nimemuona. Wewe umekiona?
Safi sana. Umeweza kazi. Umefanya kama nilivyokutuma. Safi sana.
Ni kweli mkuu. Amefanya kazi nzuri sana huyu kijana. Hata mimi nimeipenda hiyo.
Nyoko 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 nyoko. Kitulize. Ni kweli mkuu, safi sana. Acha ujinga. Niletee mdomo kama fungu ya mchicha.
Mkuu bwana.
Mkuu bwana, bwana yako nani hapa? Ground. Show show. Nenda kapumzike. Safi sana, acha ujinga. Babu. Niangalie mdomo. Unajikuna kuna nini?
Amna.
Mdomo kama sindano kushona cherehani.
Mkuu unachekesha.
Nyoko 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 nyoko.
Wewe nimekuona. Haya haya, sogea sogea sogea. Sogea. Makubwa ya mzee Jongo. Kwanza unanitek chefu chefu kabisa. Yaani kila nikikuona unanitek chefu chefu. Kufuatilia mambo ya watu tu. Hivi kwa nini uelewi wewe? Nikwambie mara ngapi? Sitaki kufuatilia maisha yangu. Sitaki kufuatilia kazi zetu. Si unanielewa? Haya, aliyekutuma jana uje nyumbani nani? Nakuuliza wewe unisikie au? Aliyekutuma uje nyumbani nani? Wewe usikiage? Nitakuja kukufanya kitu kibaya. Wewe ukiendelea itakuua kabisa.
Purchase your tracks today.